Vijana wa aina yenu wako wengi sana katika taifa letu. Taifa hili ni la kwenu nyinyi vijana. Nyinyi ndio mnatakiwa mje muongoze nchi baada yetu. Nyinyi ndio mnatakiwa muwe wataalamu katika kila fani. Mnanielewa? Kwa hiyo nawaomba sana, mnapokuwa hapa, kwanza mjitahidi kusoma kwa bidii. Msikilize vizuri yale mnayofundishwa, yale mnayoelekezwa kwenye kompyuta na fani nyingine, ili mkawe mabingwa katika eneo hilo. Dunia tunayokwenda kuishi, mtakayoishi nyinyi, ni dunia inayotumia kompyuta. Kwa hiyo bila kuielewa hii, kuna vitu vingi hamtafanya. Kwa hiyo mzingatie sana yale mnayofundishwa, yakae kichwani. Halafu mzingatie pia namna gani sasa mtatumia huu ujuzi kwenye maisha huko ya kawaida.
Lakini pia niiombe sekta binafsi ya hapa mkoa wa Tanga, lakini katika taifa letu kwa ujumla, muwapatie nafasi vijana hawa ya kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye taasisi zenu. Tusipofanya hivi, wanakuwa wanaishia kupata tu hapa darasani na hivi vikompyuta kompyuta na kushona kidogo. Lakini niombe sana sekta binafsi nchini kote, tutoe nafasi ya hawa vijana kufanya mazoezi kwenye viwanda, kwenye taasisi mbalimbali. Nimeona kuna changamoto za vifaa vya mafunzo hapa chuoni, na Mheshimiwa Waziri ameongezea mashine kwa ajili ya kukata yale mawe yale ya nakshi. Mwakilishi wa Wizara ya Elimu yuko wapi? Sasa ukatafute fedha uwaongezee hapa mashine na hususan hizo kwa ajili ya kukata hayo mawe. Serikali ya Mama Samia, rais wetu, tumejipanga vizuri katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao tutawaachia taifa hili, tutawaachia uwezo wa kuendeleza Mama Tanzania. Kwa tutaendelea kuzifanyia kazi changamoto ambazo zimetajwa hapa, na hususan tuhakikishe kwamba mazingira ya vyuo vyetu yanakuwa bora zaidi. Kwa nawaomba wananchi, taasisi binafsi, taasisi za kidini na wadau wengine, mshirikiane na serikali kutengeneza wataalamu wengi zaidi kwenye fani mbalimbali, lakini hasa sayansi, ubunifu, teknolojia na ufundi.